Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فيا عباد الله، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فلقد فاز المتقون. قول الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. أيها الإخوة، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu watukufu, hatuna budi sisi kurejesha shukurani na marambirambi yetu ya dhati kwa Allah tabaraka wa taala kutujalia sisi kuingia katika shahru neema, shahru mubaraka, mwezi wa neema, mwezi wa baraka, shahru Ramadhan, ambao ni mwezi wa Ramadhani. Enyi Waislamu watukufu, ama alhutbatu alyawm, hutuba yetu ya leo bimashiati llahi tabaraka wa taala, tutazungumzia ama tutagusia uchaji Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sababu ni mwezi wa kuchuma kama alivyotueleza Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake. Enyi Waislamu, Sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ya Hudhaifa radhiyallahu anhu alieleza hadithi ndefu sana, hatta tasiru qulubu ala qalbayn. Tunapata picha gani hapa? Awal, qalbun abyadu mithla safa, moyo wa mwanzo kabisa wa mwanadamu ni ule moyo mweupe pepepe. Je, ni moyo gani? Ni ule moyo ambao unapopata maovu hukimbia kwa Allah tabaraka wa taala na kusafishika moyo kama ule Waislamu. Na moyo wa pili ni moyo ambao ni mweusi tititi, moyo ambao la taarifu maarufan wala tunkiru munkara, ni moyo ambao haujui mambo ya kheri na wala haujui mambo ya shari. Moyo mweusi tititi, hausikii dawa kabisa moyo kama huu. Ndio ikagawanywa moyo kama hii moyo aina mbili, moyo mweupe pepepe ambao kwamba wasikia nasaha, wasikia mawaidha, wasikia mambo ya khairati na kutulia, moyo kama huu. Ama moyo wa pili ni moyo mweusi tititi ambao kwamba hausikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Zangu Islam, ni hasara sana iliyoje. Akhraja Imamu Muslim, hadithi kama hii imepokelewa na Imamu Muslim. Waislamu watukufu, tushafahamu sisi aya ya kwanza iliyoamrisha mambo ya funga ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Surat al-Baqara, kama sijakosea, Allah tabaraka wa ta'ala anatuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu sisi, mitume, manabii waliokuwa kabla yetu sisi walifaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo na shabaha ya kufaradhishiwa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili tupate kumcha Allah tabaraka wa taala. Haijamaanisha kamwe kwamba kumcha Allah ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake kama tunavyofahamu sisi na kuchukua mazoea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haramu. Kuabudu mwezi wa Ramadhani peke yake ni haramu, lakini lengo la kuwekewa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ule uchaji Mungu wetu sisi kuzidi kupanda kupanda. Waislamu watukufu, aya zilizotupea sisi ufahamu, zilizotubainishia sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pale aliposema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. Nini alisema Allah tabaraka wa taala? Wa tilka hududullah fala takrabuha, hakika hiyo ni mipango yake Allah, ni mipaka yake Allah tabaraka wa taala, fala takrabuha, msikurubie. Waislamu watukufu, ndani ya funga ni ujizuie na mambo mengi sana ndio uwe mchaji Mungu wa Islamu. Ndani ya funga ni ujizuie na kuikanya nafsi yako vilivyo ndio uwe mchaji Mungu wa Islamu. Wa tilka hududullah, hiyo ndio mipaka yake Allah tabaraka wa taala, fala takrabuha, msikaribie mpaka kama ile. Waislamu watukufu, tunapata kwamba yakini ili ijengeke kisawasawa ni tuwe wachaji Mungu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa sababu ambazo sisi zitatufanya tuwe wachaji Mungu ni kuwekewa sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Islamu watukufu, aya iliyofunga katika mambo ya saum, aya iliyofunga katika mambo ya saum ni pale aliposema Allah tabaraka wa taala, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Kadhalika yubayinu Allahu al-ayati linnasi la'allahum yattaqun. Ndiyo aya iliyofunga mambo ya saumu, kwamba hivyo hivyo yubayinu Allahu ayati, anabainisha Allah tabaraka wa taala alama zake, linnasi, kwa watu, la'allahum yattaqun, wale ambao ni wachaji Mungu kisawasawa, Waislamu watukufu. Kwa hivyo ina maana ikiwa wewe hujazinduka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hutazinduka. Ina maana kama wewe hujaacha uliokuwa wayafanya nje ya Ramadhani, kuyaacha ni ngumu my friend, ni ngumu sana. Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya kitabu chake. Zanguni Waislamu, ndani ya Ramadhani inatupasa sisi tuwe wachaji Mungu sawa sawa. Inatufanya sisi Ramadhani Waislamu tupande imani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atasimama akafunga mwezi mtukufu Ramadhani, basi huyo imani yake itapanda. Waislamu watukufu, zangu Waislamu, tunatakikana sisi sote Ramadhani hii ikiisha tuwe na certificate, tuwe na degrees, tuwe na madiploma ya uchaji Mungu ndani ya nyoyo zetu. Waislamu watukufu wa sabuni, Waislamu watukufu, Ramadhani imekuja na neema nyingi sana kama tunavyofahamu sisi Waislamu, lakini tutakayoangalia leo kwa muda mfupi huu, thamarati taqwallah, matunda apples za ule uchaji Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaangazia sisi thamarati, matunda yale ambayo kwamba yanatufanya sisi Waislamu uchaji Mungu wetu huzidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia habari kama hii, miongoni mwa matunda, na haya naomba muyasikilize sana Waislamu watukufu, kwa sababu ni matunda ambayo sisi Waislamu leo tushayakwepa matunda kama haya, na ni matamu Waislamu. Almakhraju ala kulli dhik. Mtu kama yule anapofunga kisawasawa, Allah tabaraka wa taala miongoni mwa matunda yake humtoa yeye, humwepusha yeye na humfanyia yeye wepesi katika mambo yake ya shida na tabu. Tunalia tabu, lakini miongoni mwa thamarati, matunda ambayo kwamba tumeandaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muja kutolewa katika yale mambo ya shida kuwekwa ndani ya mambo mepesi. Tusiwe na wasiwasi, anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu tabaraka wa taala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Miongoni mwa matunda yake Allah tabaraka wa taala, yoyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala kisawasawa, basi humfanyia yale mambo yake yote ya dhiki, humfanyia wepesi, humtatulia shida zake katika dunia na akhira yake. Vile vile wayarzuku minhu wayarzuku haithu la yahtasib, na huruzukiwa mtu kama yule huruzukiwa na Allah tabaraka wa taala pasina kutarajia, yani hupata riziki tu. Ni miongoni mwa matunda yake Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, waman yattaqillah, na yoyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lahu min amrihi yusra, humfanyia mambo yake kuwa mepesi kweli kweli. Atakayemcha Allah tabaraka wa taala kisawasawa, bimaana kufunga ndio kupata sisi uchaji Mungu zaidi, basi humfanyie mambo yake yote mepesi kabisa. Vile vile anatuambia Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, waman yattaqillah, na yoyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala, yaj'alahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasibu waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala Kumfanyia haya mambo yote kabisa. Waman yattaqillah, na atakayemcha Allah tabaraka wa taala ataingizwa ndani ya pepo. Waislamu watukufu wa Samburu, hii yote inatupea picha halisi, training halisi kwamba turudini kwa Mungu, haswa haswa katika mwezi uno mtukufu wa Ramadhani, tusimamisheni yale ambayo yanatakikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili kufaulu Waislamu wa Samburu ni tuambataneni sisi na yale ambayo kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaenda mbio nayo, na yale ambayo tumekatazwa tujiepusheni, Waislamu watukufu. Zangu Islam, anatuambia mwanachuoni Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anatuambia katika kitabu chake cha tafsiri, anasema usidhanie anna nafsaka, kwamba hakika nafsi yako ewe mwanadamu ndio ya kufanya wewe kuyachukia yale ambayo yanamkasirisha Allah, walakin mahabbatullah, isipokuwa ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala fakat, peke yake. Usidhanie wewe kufanya machafu maovu ni kwamba wewe ndio unayejua zaidi, hapana. Kwa hivyo Waislamu watukufu, miongoni mwa matunda yake Allah tabaraka wa taala ni kukujalia ewe Muislamu elimu, kukujalia ewe Muislamu elimu, elimu ambayo japo ni ndogo lakini iko na baraka ndani yake. Nini anasema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an? Qala Allahu tabaraka wa taala, wattaqullah, mchani Allah, wa yuallimukumullah, Allah tabaraka wa taala atamfunza nyinyi. Wallahu min kulli shay'in alim, na Allah tabaraka wa taala ndo mjuzi ndo mwerevu wa kila kitu. Wattaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Allah mkimcha atamruzuku elimu. Allah mkifanya anayoyataka atamruzuku nyinyi Waislamu. Lengo tu ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, ni miongoni mwa matunda ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, miongoni mwa matunda ambayo kwamba yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mengi sana, mengi sana. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an. Nini anasema Allah tabaraka wa taala? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bala min awfan bi ahadin wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Miongoni mwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala anasema wala msiwe na hofu, Waislamu msiwe na hofu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Bala min awfin bi ahadin wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sema msiwe na hofu. Mwenye kuwa na hofu na ahadi zake Allah tabaraka wa taala na mwenye kumpenda Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala yuhibbul muttaqin, huwapenda wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, inapofikia hapo unataka nini? Unataka nini kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa Allah akatueleza ndani ya Qur'an kwamba ukimfanya yeye kisawasawa utafaulu, kwamba ukiyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka utafaulu, mapenzi utayapata kweli kweli, starehe utaipata kweli kweli, lakini kwa sharti ukimcha Allah tabaraka wa taala utapendwa na Allah, na Allah akikupenda watu wote hukupenda, kama ilivyokuja ndani ya hadithi anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kama jaa fi hadith, idha ahabba Allahu abdan nada Jibrila inni uhibbu fulan fayuhibbuhu. Anatuambia Allah tabaraka wa taala, idha ahabba abdan, atakapompenda mja, nada Jibrila, humuita Jibril alayhi salam, akamwambia Jibril, njoo, mimi nampenda fulani, mpende. Jibril anakupenda wewe, na baadaye inateremshwa amri kwamba pelekea kwa malaika wote wampende mtu fulani, na baadaye nadi katika ardhi na samaa kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza anampenda mtu fulani. Hakuna pingamizi nyinyi kufata njia yake Allah tabaraka wa taala. Si njia ya kwenda Nairobi hiyo, ni njia ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Vijana watukufu, leo mapenzi yetu sisi tunayaweka wapi? Leo mapenzi yetu sisi vijana tunayaelekezea kina nani? Tumwelekezeni Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atamimina baraka zake na atamimina mapenzi yake kwetu sisi wanadamu. Tusiwe na hofu Waislamu watukufu na mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, kwani Allah tabaraka wa taala humpenda anayemtaka yeye mwenyewe. Ramadhani hii iko na tabia moja Waislamu, ya kuja na kuenda. Tulikuwa nao kabla ya kuangalia mwezi wa Ramadhani, wakaweka nia pia kwamba maadamu mwezi utatoka kesho ama kesho kutwa, basi insha Allah mimi nitafunga. Pale alipopata taarifa za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba mwezi ushaonekana, Malakul Maut akawa yuko standby, akatolewa akapelekwa makaburini. Tukawa nao wakafunga kumi la mwanzo, hawakulimaliza, wakaenda mbele ya haki. Tukawa nao sahi wako katika fungu la pili ambao ni mimi na wewe, hatujui tutalimaliza ama tutawekwa katika majumba yetu. Tumcheni Allah tabaraka wa taala, hususan fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yameelezwa mengi sana katika Ijumaa zilizopita kwamba milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, mashaitani hufungwa minyororo, lakini kila kitu hujichagulia yeye mwenyewe Muislamu. Zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahnahu alayhim barakatu minas samai wal ard. Lau walifahamu watu wa mji, lau walifahamu watu wa miji, wattaqu, na wakawa wachaji Mungu kweli kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala, lafatahnahu alayhim barakat, wangefunguliwa baraka, milango ya baraka ingekuwa wazi kabisa, ni wewe tu kuingia na kuchota kwenda zako. Laiti tungelikuwa tuna imani ya kisawasawa, hususan katika mwezi mtukufu uno wa Ramadhani, tungepata baraka kama ilivyokuja ndani ya hadithi kwamba tungelikuwa na yakini tukamcha Allah kisawasawa, basi tungeruzukiwa sisi kama ndege. Ni maneno mazito Waislamu watukufu. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada tena ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu, tunayozungumzia hapa ni kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba kesho kama sijakosea Ni siku ya 15 na ni tarehe 15 zote mbili, ya Kiislamu na ya kidunia. Ramadhani inaenda, na ikienda tutatarajia sisi wanadamu kwa akili zetu kwamba tutafunga Ramadhani ijayo, lakini huna yakini kwamba utafika katika mwezi mtukufu Ramadhani 2026. Waislamu watukufu, angalieni mawalii wa Allah tabaraka wa taala alivyowasifu Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, na walikuwa na yakini na uchaji Mungu kisawasawa, kama tulivyoteremsha aya hapa zinazosema atakayemcha Allah atafanywa kadha, atakayemcha Allah atafanywa kadha, atakayemcha Allah atafanywa kadha. Allah tabaraka wa taala anatuambia, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fil hayati dunya. Allahu akbar. Angalieni mawalia wa Allah tabaraka wa taala, ala awliya Allah la khawfun, hawana hofu, alaihim wala hum yahzanun, na wala hawaogopi chochote. Muislamu mtukufu, utakapopendwa na Allah wataka nini kwa wanadamu? Unapopendwa na Allah tabaraka wa taala wahitaji nini tena isipokuwa ni kuzidisha mapenzi kwa Allah, angalau uwe katika daraja hii ya mawalii wa Allah tabaraka wa taala. La khawfun alaihim, hawaogopi chochote na hawana huzuni. Alladhina amanu, ni wale ambao walimwamini Allah tabaraka wa taala, wakanu yattaqun, na wakawa wachaji Mungu kisawasawa. Lahum bushra fil hayati dunya, wako na bushra. Bushra, maulamaa wanatafsiri neno bushra ni Muislamu kuoteshwa ndoto. Tuseme ndoto za paka na panya? Hapana. Muislamu kuoteshwa ndoto, aidha ndoto kama ile yamkuta yeye binafsi ama anamwotea mwenzake, anaonyeshwa walio Allah tabaraka wa taala. Usishtuke my friend, usishtuke. Hizi ni ahadi zake Allah tabaraka wa taala kama alivyosema yeye, na hupata maisha laini kweli kweli. Sisi tunakimbilia mafani, tunakimbilia sijui nini, lakini maisha mazuri ni yale ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu watukufu, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad wasaina alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yani anasema Allah tabaraka wa taala, hakika tumewahusia waliokuwa kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na wasia ule ule upi? Anittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Tumcheni Allah tabaraka wa taala ili tupate msamaha wake Waislamu. Tumcheni Allah tabaraka wa taala ili tupate saada yake Waislamu watukufu. Kwa hivyo insha Allah, haya ndio tulikuwa tunataka kuiangazia katika Ijumaa yetu ya leo, na Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi Waislamu watukufu. Sababu gani? Kitu kizuri ni kile utakachokishika. Mwanafunzi mzuri ni yule mwenye kushika kitu na kukikamata kisawasawa na kukifanyia takriran, kukiendeleza pole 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 pole, ndo kitu kinachodumu Waislamu fi dunya wal akhirah. Utafariki lakini utasikia kulikuwa na ustadi fulani, hiyo alikuwa lakini yuko wapi? Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kuyasikia na kuyafata. Aqulu qawli hadha, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal siyamana, rabbana taqabbal siyamana, rabbana taqabbal siyamana fi shahri Ramadan. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma yansurna ikhwanana fi kulli makan, Allahumma yansurna ikhwanana fi Palestine min al-yahudi al-khasirin. Allahumma taqabbal du'ana birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ala salat.